Namna jeshi la wananchi linavyotumika. Ili jeshi hili linatumika vibaya sana hili. Ili jeshi linatumika vibaya sana. Ili jeshi hili nishawahi kusema kwenye clip ya nyuma, mwezi uliopita nishawahi kuzungumzia jambo hili. Nikasema hakuna kitu ambacho kitakuja kuzaulika sana na wananchi wakakidharau sana, sio kidogo. Yaani wakazaulika sana sana sana, ni jeshi la wananchi. Wananchi watakuja kulidharau ili jeshi kama jeshi la polisi, kwa sababu ninachokijua kwamba jeshi la wananchi kazi yake sio hiyo ya kukabiliana na bodaboda, kazi yake sio hiyo. Sasa tunapokuja kuona kwamba namna wanavyotumiwa na watu wa system hatuelewi, lazima tuseme. Lakini kumbuka kipindi cha nyuma nishawahi kusema hivi ya kwamba jeshi la wananchi, msipokuwa na ufahamu mzuri namna ya kuangalia nchi hii, maana nchi hii ninachokijua iko kwenye mikono ya jeshi la wananchi JWTZ. Nchi hii tunapoona kwamba rais iko kinyume, basi jeshi kama jeshi linawahi kuchukua hatua. Lakini sisi hapa hivi tunaona mpaka jeshi la wananchi ni kama vile limewekwa mfukoni wa mtu fulani ama kikundi cha watu fulani. Yaani jeshi la wananchi watu wanaliweka mfukoni, ama na wenyewe sijajua kama amepewa maokoto, sijajua hicho kitu kimekaje, ama na wenyewe wamepewa bahasha, sijui. Lakini mimi ninachokijua kwamba jeshi la wananchi ni jeshi ambalo lina heshima sana sana sana, na ndio taifa lenyewe, na ndio raia wanakuwa wanaliangalia kwa jicho, watu wanaliangalia kwa jicho la huruma sana. Mtu anajua kwamba litakalotokea la kutokea, basi huenda jeshi itaweza likafanya namna yote ile ili watu tukabaki kwa salama. Lakini sasa unakuja kuangalia jeshi na lenyewe limewekwa kwenye mfuko wa mtu, polisi imewekwa kwenye mfuko wa mtu, jeshi la wananchi imewekwa kwenye mfuko wa mtu. Sasa hapa hivi kilichobaki ni Mungu tu. Hapa ni Mungu tu. Hapa ni Mungu tu. Sasa sijui kama kesho kuna watu wataandamana, sijui. Ila hapa sizungumzii kama kuchochea maandamano ama nataka watu waandamane, hapana. Lakini sijui itakuwaje, na kama itatokea watu wameandamana, basi mimi ni wasihi tu. Mimi ni wasihi tu na niwakumbushe, mwananchi ndo mwenye nchi, na utakapomuua mwananchi unafikiri utamuongoza nani au nani atabaki ndani ya taifa hili? Kama unamuua mtu mwenyewe ndo mwenye nchi unayemuua, anayebaki ni nani? Ama unayetaka kumuongoza ni nani? Sasa mimi niseme hivi, kesho kama itatokea watu wametoka wameenda kuandamana, basi nyinyi mfanye kazi ya kuwalinda, na mtu asije akakutwa na neno lolote lile baya. Sasa mkitaka mwende vibaya, mimi nishawahi kuambia sana, nishawahi kusema hiki kitu, nikasema kwamba ikitokea mmefanya kufanya hata ile 29 Oktoba, 29 Oktoba niwakumbusha sana. Niwakumbusha sana. Nikasema Mwalimu Nyerere tunamsoma mpaka leo hii, vitabu tunamsoma. Nyerere alifanya mema, Nyerere alipigania Watanzania, Nyerere alitutoa kwenye utumwa.
Ni kwa nini Nyerere tulimsoma kwenye nani, kwenye vitabu? Kwa sababu alifanya mema, alilia na wananchi. Sasa kama nyinyi jeshi la wananchi mmekubali kuchukuliwa na mtu mmoja, watu wawili wameweka kwenye mifuko yao kwa sababu ya kitu fulani, mimi nataka niwaambie kwamba mtazaulika sana, mtazaulika sana. Ukija kutazama maafa ambayo yametokea tarehe 29, 30 mpaka tarehe 3, tarehe 2, tarehe 1, kuanzia 29, 30, tarehe 1, maafa yaliyotokea ni mengi sana, lakini alikosa mwanajeshi wa kuweza kuangalia jambo namna lilivyo. Sasa hiyo na yenyewe imewapelekea sana kuzaulika sana, hiyo imewapelekea kuzaulika sana jeshi la wananchi. Lakini nataka niwaambie kwamba tukijaribu kuchukulia mifano ya kwa mfano nchi ya nani ya Burkina Faso, yule mwamba yule Ibrahim Traore, mimi namuitaga mwamba kwa sababu kwa mtu atakayesimama na wananchi, kwa mtu anayetaka haki, basi huyo mtu mimi namuona ni mwamba. Sasa yule mwamba yule, namna alivyosimamia ile nchi ya Burkina Faso, yule mwamba yule, heshima yake haitakuja kupita leo wala kesho. Vizazi na vizazi watamsoma yule mwamba mpaka kwenye vitabu na vitabu, kwa sababu amesimama na wananchi. Haiwezekaniki wananchi wanalia, wanatafuta msaada, alafu nyinyi mnauza utu wenu, mnauza utu wenu. Sasa nawasihi tena na nawaambia tena, hii ni mara pili. Mara kwanza niliwaambia ile tarehe 29, kabla ya tarehe 29 niliwaambia kwamba angalieni, wananchi hawa ndio wenye nchi, msikubali kununuliwa kwa vipande vya fedha, msikubali kuuza utu wenu, msikubali kuuza heshima yenu, msikubali kuuza uaminifu wenu kwa ajili ya mtu mmoja wawili. Mnakubali kutiwa mfukoni mwa mtu? Hapana, nishawahi kusema na tena narudia tena, kama itatokea kesho hata ametoka ni sawa, vyovyote vile mimi ni sawa, kwa sababu ninachokijua kwamba kutoka sio dhambi, wala mtu anatoka na bango haina shida, ngoja atoke tu. Lakini jaribuni kuangalia utu wenu, jaribuni kuangalia ubinadamu. Mwanadamu hata ukipewa pesa yote dunia hii ukapewa ikawa ni ya kwako, huwezi ukatosheka, huwezi. Hata hao wanaotuongoza hao wanachukua mahela huko hivi, mara unasikia wamechukua mabilioni kadhaa huko nje, matilioni, mara wamekopa matilioni. Kwa hiyo hajawahi kuridhika na hizo pesa, huenda wanachukua, lakini hatujawahi kuona zimefanya chochote kile, hajawahi kuridhika. Sio kwamba pesa hawana, wanazo pesa, lakini unakuja kuona wanazidi kuzaulika tu, watu wanazidi mpaka wanatolewa kasifa mbaya, ni kwa sababu wameshindwa kujua maana ya vyeo walionavyo, maana ya ubinadamu, maana ya utu wa mtu. Wamekuwa na mioyo ya kishetani, ndio maana unaona wanapelekewa kuzaulika. Lakini mimi nawasihi tena tena na tena, ikitokea wananchi wametoka, basi wananchi walindwe tu, walindwe tu, walindwe tu, kwa sababu ukisema huyu mwananchi umnyime asitoke, yeye matatizo yake ataenda kumwelezea nani? Ataenda kulilia wapi? Nimesikia kuna kauli ya waziri mmoja leo anazungumza, anasema kesho anawatakia heri sikukuu kesho Sasa unakuja kuona yeye kesho anasherehekea yeye na familia yake, yaani anawatakia heri ya sikukuu. Yeye kesho anaenda kuenjoy na familia yake, anaenda kula maisha na familia yake, anasherehekea na familia yake. Sasa je, waliopoteza watu wao wanaenda kuenjoy wapi? Wanasherehekea wapi? Au waliouliwa watu? Kuna watu wamepoteza waume zao, kuna watu wamepoteza watoto wao, kuna watu wamepoteza wazazi, kuna wengine wamepoteza wake zao. Wewe unatuambia kwamba unatakia sikukuu njema, sio kimeenda kimerudi. Sasa mimi najiuliza, sawa, wewe kesho unaenda kusherehekea, lakini huyu aliyepoteza mtu, huyu aliyeuliwa mtu, mbona kuja kuona kwamba nchi kuna watu, kikundi cha watu kinasherehekea tu muda wote kinasherehekea, lakini na kuna watu wanalia. Na watu wanasherehekea, wengine wanalia. Sasa mimi niseme kwamba hapa nazungumza na jeshi la wananchi JWTZ. Hapa nazungumzia na jeshi la wananchi. Sasa isiwe hivyo, isiwe hivyo. Kama itatokea watu wametoka, basi hao watu walindwe, walindwe, kwa sababu ninachokijua kwamba wao ndio wenye nchi, wao ndio wenye nchi, ni lazima muwalinde. Wao ndio wenye nchi. Kuwa kiongozi haina umaana kwamba wewe ndio mwenye nchi. Nchi ni wananchi, ndio maana ameitwa wananchi, ndio wenye nchi. Wewe ni kiongozi tu, mwakilishi. Lakini ikitokea hata kama hawakuelewi, wako tayari kuzungumza na kusema kwamba hata huyu mtu hatumtaki, inawezekana, kwa sababu wewe ndio anakuchagua. Kama hajakuchagua, wao ndio wana uwezo wa kukuweka sehemu fulani na wana uwezo wa kutoa. Kwa hiyo mimi nizungumze hivi, mwalinde sana watu, mwalinde sana wananchi, msiangalie sana bahasha, msiangalie sana posho. Hivyo vyela hivyo vinapita tu, hivyo havikai ndugu yangu. Hata kama utapewa shingapi, ingekuwa ni hivyo hata Nyerere haya masuala madini tusingeyakuta, Nyerere angeuza yote. Lakini unaona Nyerere alifanya uaminifu akatulinda hizo mali. Ila kuna kikundi cha watu wajinga, wachache wajinga, wakaingia kuuza madini hayo, wakafunga mikataba, sio mikataba miaka 100, nani huko kwenye nani, kwenye masuala ya maziwa bahari wamefunga miaka 100, uchafu mtupu, bandari zimefungwa. Unasikia nani Mtwara kuna gesi kapewa Mchina. Kuja kuona ni kikundi cha watu fulani wajinga ndio anakuja kuumiza hili taifa. Sasa kama ingekuwa ni hivyo, Nyerere kama Nyerere sangeuza hili taifa hili? Kwani kuna mtu angemuuliza? Kwa sababu hili taifa lilikuwa chini ya mkoloni. Lakini kulingana na ubinadamu wa Nyerere, heshima yake, hofu yake na Mungu, akasema hapana, hivi vitu sigusi. Na ndio maana naona sehemu nyingi sana Nyerere hata kwenye nafasi hizo na nafasi kwenye vyeo hajaweka watoto wake. Kwani alikuwa anaweza kuweka kupachika pachika watoto wake? Hata nchi angeweka kwenye mkono ya watoto wake, lakini hapana kufanya hivyo, kwa sababu alikuwa sio mlafi wa hivyo vitu. Alikuwa sio mlafi wa hivyo vitu. Sasa mimi niwakumbushe ndugu zangu, niwakumbushe, lindeni raia, lindeni raia, angalieni wananchi hawa, hawa ndio wenye nchi. Tuseme ukweli kabisa, kiuhalisia mambo namna yalivyo. Mimi nasema ukweli, mimi ni mkweli na mimi ni mtu wa Mungu.